Vipi?
Shikamoo.
Mara. Bora kwa hivyo. Eh?
Bora kufa.
Eh?
Bora kufa.
Bora kufa kwa nini?
Rafiki zangu kila siku wananisifia leo. Leo wananiambia sijui kuimba.
Leo nakwambia hujui kuimba. Kwa hiyo unapenda sifa kwa wenzako.
Kila jambo unalofanya halifanikiwi. Marafiki wananikatisha tamaa, nifanye nini? Bora kufa tu.
Sasa we ufe kwa ajili ya nini?
Kila jambo unalolifanya halifanikiwi. Nikiomba ushauri.
Kwa wewe jambo unalofanya halifanikiwi.
Nikiomba ushauri.
Ukiomba ushauri wenzako hakuelewi.
Ndio.
Sasa wewe yani kwa nini? Yani kwa nini? Yani kwa hiyo unategemea kwamba wenzako watakuwa msaada kwenye maisha yako?
Sasa bila ushauri utafanya jambo gani?
Hebu sikiliza kwanza.
Bora kufa tu mzee.
Wewe kufa kwa ajili ya nini? Mbona unakuwa mjinga namna hiyo wewe? Wewe sikiliza, ngoja nikwambie kwanza. Unajua unatakiwa ujue, unatakiwa kujiamini sana mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume unatakiwa kujiamini.
Ndio najiamini na nikiomba ushauri mambo hayaendi.
Yaani usitegemee watu katika kufanikiwa maisha yako. Usitegemee watu, yani kwamba wewe unapotaka kufanya jambo fulani, basi watu ndio walione kama hilo jambo ni zuri au baya.
Lakini inabidi uombe ushauri kwa mtu unapo.
Naomba unisikize vizuri. Usitegemee watu waone hilo jambo ni zuri au baya ndio swala lifanikiwe.
Ndio.
Fanya unaloweza kulifanya wewe. Kipaji Mungu alikupa.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hicho kipaji kitumie.
Ndio nakitumia sasa wenyewe wakikubali.
Sawa? Sasa sio lazima watu wakubali. Ndio maana nasema yani tatizo kubwa ni kwamba sisi Waswahili tunaathirika na jambo moja. Na tunaathirika tangu utoto. Tangu utoto.
Ndio.
Eh? Kwamba unatakiwa useme shikamoo, shikamoo, shikamoo ili wafurahishe watu. Na matokeo yake kila wakati unawaza namna ya kuwafurahisha watu. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hii akili ya kwamba labda watu wataniona, watu au watu waniunge mkono, au watu waone ile swala ni zuri, ni kwa sababu tangu utoto wako kuna baadhi ya mila na desturi zinasababisha watu, yani vijana kama nyinyi mnakuwa na akili ya namna hiyo.
Ndio.
Sasa matokeo yake unajikuta usipowasalimia watu umekosea.
Ndio.
Usipofanya hivi umekosea. Sasa kila wakati unajihisi kukosea kosea unapokutana na watu. Kila wakati unajisikia kukosea kosea. Na ndio hivi ilivyo sasa. Matokeo yake inaleta unyonge katika tabia za watoto ya vijana namna hii. Unaona?
Ndio.
Haya, unakuja. Wakati mwingine hata shuleni mnakokwenda unataka ufanye vitu hivi, umfurahishe mwalimu, kile umfurahishe monitor, kile umfurahishe mwalimu, kile. Kwa hiyo kila wakati unawaza namna ya kufurahisha furahisha.
Ndio.
Lakini sio namna ya kusimama wewe kama wewe. Na matokeo yake ndio umeathirika hivi, unahisi kwamba yani unataka ufanye jambo la kuwafurahisha watu.
Ndio.
Yaani unapofanya kitu na watu wafurahi.
Ndio.
Eh?
Kwa nikisimama mwenyewe na
Ile ni tatizo. Na maana kwambia kuna misingi inayokulea kwa jinsi ulivyo. Hata sisi baba zako wanatakiwa ufanye jambo kutufurahisha sisi. Kwa kila mara wewe unaikuta yani mtoto wa Kiswahili au kijana umelelewa kufurahisha furahisha watu. Sasa matokeo yake hata kama unataka kufanya kitu fulani, unataka kuuza karanga unawaza, je, kitafurahisha watu? Unataka kuwa fundi seremala, je, kitafurahisha watu? Unataka kufanya biashara fulani unawaza, je, itafurahisha watu?
ndio.
Kwa matokeo yake unalemaa. Na huo ni ujinga. Sasa umekuwa, achana na hiyo biashara. Kwamba je, nikifanya hivi watu watanionaje? Au marafiki zangu wanaweza kupenda, au wao wanaweza kupenda. Yaani kinachotakiwa, yani kuna zawadi Mungu ameiweka ndani yako.
Ndio.
Kwa mfano unataka kuuza karanga. Wewe unataka kujua, je, karanga zina faida? Na kama zina faida, hebu ngoja nianze hii biashara. Unaanza, rafiki yako mkubwa ni yule mteja wako. Sio wale rafiki zako au jamaa wengine, rafiki yako mkubwa ni yule mteja wako.
Kwa hiyo wewe ulinani mwenyewe?
Eh? Na ni mimi. Mimi maisha yangu nimeanza kama nilivyo. Na mpaka sasa hivi ninafanikiwa.
Ndio.
Yaani naenda mimi kama mimi. Nilifanya maamuzi kwa kitu ninachokifanya, ninachokipenda.
Ndio.
Nikakianza, na nilipokianza, na ndio hicho kimesababisha nikutunze wewe mpaka leo.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Hey, support ya watu ni ule uteja kwangu, lakini sio ushabiki wao katika maisha yangu, havinihusu.
Ndio. Ndio nimeelewa.
Unaelewa vizuri? Ehe. Sasa ndicho nacho jambo nakufundisha kwamba yani wewe hapa ulipo, eh?
Ndio. Ndio.
Kuna spirit, kuna roho ambayo uliumbiwa ndani yako. Hicho ulichoumbiwa ndani yako umeletwa nacho duniani ili utimize mwendo wa maisha yako.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu anapozaliwa kwenye tumbo la mama yake, sawa, pale unapozaliwa kuna kitu unakileta duniani.
Ndio.
Hicho ni cha kwako, hakiwezi kuwa cha mtu mwingine. Kosa unalolifanya wewe, unataka watu wakwambie kama ni kizuri au ni kibaya.
Matokeo yake unaanza kuwa confused kwa sababu unawaza watu watalionaje, watu watalionaje, watu watalionaje.
Ndio.
Unachanganyikiwa bwana mdogo, eh?
Ndio, nimeelewa.
Unaona vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kutimiza ile talent ambayo Mungu amekupa, kipaji ambacho Mungu amekupa.
Ndio.
Unatakiwa kufanya nini?
Timiza na.
Kuanza kukifanyia kazi.
Ndio.
Sawa? Yaani wewe umekamilika ulivyo, huhitaji mtu kukukamilisha. Yaani wewe umekamilika. Kwa hiyo unatakiwa kama unataka kufanya kazi ya fundi seremala kulenda mbao, unaanza kufanya nini? Ehe. Unataka kufanya, wewe ulikuwa unataka kufanya shughuli gani?
Na mimi nataka kuimba mzee.
Unataka kuimba?
Ndio.
Wewe unajua kuimba?
Ndio naweza.
Imba tuone.
Uliza ujibiwe na ndo ishu na mkakati, natembea kwa malengo kiujasiri kama skauti, nimetimia vizuri kimafunzo ya kiaskari, kichwani gonga msumari, mimi sitoi siri. Namtaka deta na tele ananicheka sana, nimeaibika nilipomfuata Tamika, Juli nikimshika nalia eti nambaka.
Unaona sasa? Unaona? Unaona? Sasa unakuwa na wasiwasi gani? Unatoka huko unalia, mimi nataka kufa, ni afadhali nife. Oh, wananicheka. Oh, hawana, una bonge la kipaji. Oh, una bonge la kipaji. Unasikia?
Ndio.
Mimi na umri wangu nimeanza kucheza. Mimi kula hapo sijui. Umeelewa?
Ndio.
Sasa sikiza, mimi nakuahidi nakupeleka studio.
Ndio. Asante mzee.
Umeelewa? Mimi nakupeleka studio na nataka usikike nchi nzima na duniani kwa ujumla.
Asante. Asante. Asante.
Eh?
Asante.
Ushanielewa vizuri?
Hiyo ndio ndoto yangu mzee.
Ehe, basi. Kwa sasa machozi yameisha.
Ndio.
Yameisha.
Ndio.
Ehe.
Ndani yangu kuna nguvu yenye thamani kuliko kitu chochote. LOLEZA TV.